Eneo la jeshi la polisi. Eneo la jeshi la polisi kuna haja ya kulifanyia kazi, Mheshimiwa Waziri. Polisi wetu wanafanya kazi kubwa kwenye nchi, wanafanya kazi kubwa ya ulinzi na amani ambayo tuko nayo. Lakini ukiangalia voti yao na fedha zao zinatengwa katika uchache sana. Kuna mahitaji compulsory ya jeshi la polisi, lakini bado nayo hayatimizwi kwa vigezo vile inavyotakiwa. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri, ukienda kwenye swala la uniform za polisi, takriban miaka 10 sasa polisi hawajawahi nunuliwa uniform, wanajinunulia kwa gharama zao. Leo hii tukiita polisi wa Tanzania hapa wakapanga foleni, rangi ya vitambaa vya jeshi lao kila mtu ana rangi yake. Sasa ni jambo ambalo kama wizara lazima tuichukulie katika uzito wake. Lakini angalia mahitaji ya nyumba za polisi, Mheshimiwa Waziri. Polisi kwa sasa kwa kiwango kikubwa wamekuwa wakiishi kwenye makazi na raia wa kawaida. Nyumba zao ambazo zilijengwa toka miaka ya 60 hadi leo hazina hadhi tena kuendelea kutumika na askari wetu wa jeshi la polisi. Angalia Dodoma.
Taarifa, Naibu Spika.
Angalia Dodoma.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, bila kuathiri mchango wa Mheshimiwa Sanga ambaye ni mchangiaji mzuri, nataka tuweke sawa mambo hapa kwamba jeshi la polisi linanunuliwa uniform na kila mwaka zinatengwa fedha kwa ajili hiyo. Labda useme kwamba hazitoshi, lakini ukisema hawajawahi kununuliwa uniform miaka 10, mtu ambaye hajanunuliwa uniform miaka 10 hali yake haiwezi kuwa hivyo. Na si kweli kwamba uniform jeshi la polisi wanajinunulia, uko utaratibu ambao unatumika. Kwa hiyo nataka tuweke sawa ili mchango wako uwe mzuri zaidi. Basi tuendelee.
Na Mheshimiwa Sanga, mimi nilikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo, ni kweli anachosema Mheshimiwa Waziri. Tuendelee.
Mheshimiwa Spika, naomba unilinde dakika zangu kwa sababu nina mambo ya kuchangia mengi. Nakushukuru Mheshimiwa Waziri, niseme napokea taarifa yako kwamba fedha hazitoshi, lakini naomba mliangalie kwa ukaribu sana hili jambo. Na uzuri kwamba Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ni moja kati ya masenior minister ndani ya serikali yetu. Umepita Wizara ya Katiba, Wizara ya Kilimo, Naibu Waziri wa Fedha, Wizara ya Mambo ya Ndani, umepita. Haya mahitaji yote unayajua.
Mheshimiwa, taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Waziri mhusika.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia kumpa taarifa Mheshimiwa, kwanza kuunga mkono taarifa ya Mheshimiwa Waziri kuhusiana na uniform za polisi, lakini muongezee na nyingine kwamba katika bajeti ya mwaka huu tumetenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, ambapo ni sehemu ya mkakati wa miaka 10 ya ujenzi wa nyumba 51,000, zaidi ya 51,000 za polisi nchi nzima. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, si sahihi kwamba fedha hizo hazitengwi, lakini niseme kwamba tunatenga kwa kadri ya hali ya bajeti inavyoruhusu, na kwa upande wa nyumba za makazi, vituo vya polisi, vyote hivyo vinafanyika, na bajeti yangu nilivyosoma mwaka huu nilieleza kwa kina kuhusiana na mpango huo wa miaka 10.